Mambo haya matatu ni muhimu kuyafahamu katika kutimiza njozi yako. Jambo la kwanza, unapaswa kujua kwamba hakuna mahusiano kati ya mwenye maono na asiye na maono. Hawa wawili hawawezi kuelewana. Ni kwa sababu gani? Mwenye njozi anapoona kitu kizuri mbele yake na ameplania kufikia katika ile njozi, na anapomwambia yule mtu mwingine ambaye hana njozi, wanaweza kutokuelewana kabisa, na yule mtu akamwona kwamba huyu mtu amechanganyikiwa, hawezi kuwaza vitu kama hivi na hii hali alionayo. Lakini kumbe kupitia maono yale ambayo Mungu amemuonyesha, huyu mtu anategemea kuja kuwa mtu mkubwa. Kwa hivyo usihangaike na wale ambao mnapishana nao kwa sababu ya zile njozi zako. Pambana kufikia njozi yako. Jambo la pili, unapaswa kuelewa kwamba njozi huona vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Nini pia maana yake? Ile njozi unayoiona ni katika mawazo tu, lakini bado haijafika katika macho na ikaonekana kama kitu halisi. Lakini unapaswa uelewe tu kwamba njozi ni mawazo ambayo yanaonekana kwa mbali, ambayo yanahitaji kuwa katika kitu halisi. Kwa hivyo katika macho ya kawaida utakuwa bado hujaiona ile ambayo unatarajia hujakiona kile ambacho unatarajia kuwa, lakini katika macho ya roho unakiona kwa mbali kwamba mimi muda siku kipindi cha mbele nitakuja kuwa rais, nitakuja kumiliki magari, nitakuja kumiliki nyumba kubwa. Kwa hivyo lazima uelewe kwamba njozi inaona vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Lakini jambo la tatu, unapaswa kuelewa kwamba Mungu hawezi kuongea na wewe kuhusu pale ulipo, bali kule unakoelekea, maana kule unakoelekea ni muhimu zaidi kuliko hapo ulipo. Ukimkumbuka Yeremia katika sura ya kwanza, Mungu anamuita kwenda kuifanya kazi yake. Yeremia anasema mimi bado ni mtoto, lakini Bwana anamwambia kabla sijakuumba tumboni nalikujua. Kwa hivyo Mungu anatujua toka hatujazaliwa. Kwa hivyo hawezi kuongea na sisi kuhusu pale tulipo, bali kule tunakoelekea. Kwa hivyo pale ulipo usipaone kuwa ni pamaana, bali kule unakoelekea ndipo pamaana. Kusubscribe, kulike, kushare na kuweka komenti zako kuhusiana na mada ya leo. Asanteni sana. Technolibrary pamoja na wewe.